Jumapili ilikuwa uchumba wangu, nikaenda saluni kufanya makeup vizuri, nikafanyiwa makeup, nikaanza sasa kutengenezwa nywele kama hivyo unavyoona. Na fundi wangu mzuri kabisa anaitwa Weveta kaanza kutengeneza nywele. Nikamwambia mama nitengeneze leo ndo siku yangu, niwekee udambwi udambwi wa kutosha huko kichwani mama. Hey, watu wanisahau. We, mara kidogo wewe. Nimeshabadilika, nimewekewa maurembo kama yote, kichwa kinawaka, kichwa kinapendeza. Sijui unaniona nilivyopendeza jamani, nimependeza, nimeng'aa. Ho ho. Watu wenye wivu wajinyonge, siku ya uchumba wangu ndo ulikuwa hivi dada, nilidamsh, niling'aa, nilipendeza dada na hiyo makeup. Niliwaka na hizo nywele. Sasa ikafika kanisani, nikaingia kanisani na vibe kama lote, watu waya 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 digididididididi, wewe, yani sisi kila kuambiwa ninacheza siku yangu bwana, lazima nifurahi watu wawe. Nyie raha ni raha, nilicheza siku hiyo, nilicheza mpaka kuvurugwa. Sasa kafika ule muda sasa kuvalishana pete sasa. Nikachumiwa kwanza hapo kidogo, sababu Mungu wangu nimejaa, jamani jamani, hiyo sio kisi, ni baraa.